Unajua swala la imani liko very deep, na imani au iko ndani ya mtu. Yaani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu, nachosikia Roho Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Yaani kiukweli nilivyosema, sio kuokoka, kwa sababu kuokoka nimeokoka siku nyingi, ile kuwa karibu ile kabisa 100 kwa 100, na wakaona kwamba ni uongo na kwamba Irene hayuko serious. Isingetokea hiyo, mimi mwenyewe ningejishangaa, ningedoubt, ningejiona kama vile bado kuna kitu natakiwa kukifanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo.